Tunaangalia upande wa uchambuzi wa magazeti ambaye ametufikia katika meza yetu ya Channel 10 siku hii ya leo. Naanza moja kwa moja na gazeti la Majira ukurasa wa mbele nasema kwamba bodi ya udhamini CAF wa mgomea Lipumba yafungua kesi mahakama kusikiliza maombi yao leo. Na vile vile wajawazito wapinga faini ya shilingi 50,000 wavunja ukimya dhidi ya manyanyaso wanayopata kituo cha afya. Gazeti lili la tukiangalia upande wa gazeti la Zanzibar Leo, baada ya gazeti la Majira tuangalie gazeti la Zanzibar Leo lasema kwamba Masauni aagiza pangua pangua polisi, na vile vile Dr. Khalid watendaji tatizo asema Zanzibar kuna wataalamu wazuri, ataka takwimu rasmi zisichefishwe. Vile vile pia Dr. Shein ataka wanachama IORA kushirikiana. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele kabisa, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Tuangalie gazeti la Raia Mwema, nasema kwamba namna Magufuli anavyo jizamisha. Majaji waliomchomoa Godbless Lema wako hapa ukurasa wa pili katika gazeti la Raia Mwema. Na vile vile visema vipimo vya Faru John kugharimu shilingi milioni 700, chuo kikuu cha Protea nchini Afrika Kusini chasema. Na vile lini ACT ya Zitto itafanana na EFF ya Malema? Hilo ni swali la gazeti la Raia Mwema ukurasa wa mbele kabisa. Tuangalie gazeti la Uhuru, nasema kwamba mabadiliko CCM kuondoa Umangimeza, Polepole haimiza vita dhidi ya dawa za kulevya. Bebeni ajenda ya Tanzania ya viwanda kwa maslahi mapana, asema waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Nape Nnauye. Gwajima alipuliwa na waumini wake, wasema amepoteza sifa, wataka jamii imchukulie kama mwanasiasa. Hilo ni gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa katika taarifa hii. Gazeti la Habari Leo linasema kwamba Mwakyembe amkalia kooni Tundu Lissu, TLS asisitiza kuifuta ikiruhusu wanasiasa kugombea. Bilioni 20 zatengwa kukarabati shule kongwe. Maghala matano ya viroba yafungwa. Utaikuta taarifa hii katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo. Hiyo ni Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa, taarifa zake kemkem. Ukisoma zaidi ndani utapata maelezo. Gazeti la Mtanzania lasema kwamba ni ruksa kuikosoa serikali, asema Waziri Nape. Waziri Ummy awashukia ma-DC RC wanaoweka ndani madaktari. Inasema kwamba waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto Ummy Mwalimu amegeuka mbogo kwa wakuu wa mikoa na wa wilaya wanaoweka ndani madaktari, akisema hayupo tayari kuona jambo hilo likiendelea. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele kabisa. Mtazamaji, tuangalie sasa gazeti la Daily News ukurasa wa mbele nasema kwamba mamlaka ya elimu Tanzania TEA wapewa miezi 3 kuleta au kuwasilisha mipango yao ya maendeleo. Na vile vile wadaiwa wa mikopo ya elimu ya juu watakiwa kulipa haraka zaidi madeni yao. Serikali yasema vyombo vya habari ni nguzo kuelekea Tanzania ya viwanda. Hilo ni gazeti la Daily News ukurasa wa mbele kabisa. Mtazamaji, na sasa tuangalie kurasa za nyuma za magazeti haya, tukianza na gazeti la Majira upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti la Majira upande wa burudani na michezo, nasema kwamba Yanga huu uonevu kuivaa Prisons, Simba wapewa madini, kamati ya utendaji TFF kukutana, Arsenal ya mnyima Sanchez. Hilo ni gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Tuangalie gazeti la Zanzibar Leo michezo, nasema kwamba Yanga yaua kombe la TFF, iwatandika Kiluvya 6-1, Chirwa apiga bao 4. Chelsea yazidi kupaa England, Shaba yapinga kurejeana na chipukizi. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa upande wa michezo. Raia Mwema, Nape tunahitaji kongamano la kitaifa la michezo. Umaskini wa kutisha wainyemelea Kilimanjaro.
Hilo ni gazeti la Raia Mwema upande wa burudani na michezo. Tuangalie gazeti la Uhuru upande wa michezo, nasema kwamba Chirwa apiga nne Yanga ikifanya mauaji. Miss Tanzania 2016 amwangukia Nape. Miss Tanzania 2016 Diana Edward amemwomba Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye kumsaidia kupata haki yake. Ni baada ya kuibiwa nakala ya filamu yake ambaye aliiwasilisha kule Miss World, lakini inatajwa kwamba kuwa iliibwa na mrembo kutoka kule nchini Kenya ambaye alishinda katika nafasi ya tano bora katika mashindano ya dunia yaliyofanyika kule vile vile Ruvu matumaini kibao. Hilo ni gazeti la Uhuru upande wa burudani na michezo. Gazeti la Habari Leo nasema kwamba Yanga si kwa hasira hizo, maandalizi ya JKT, vita kali ligi ya wanawake. Hilo ni gazeti la Habari Leo upande wa burudani na michezo. Tuangalie gazeti la Tanzania lasema kwamba Yanga yatinga robo fainali FA kwa kishindo. Mwanamke anastahili heshima, asema mwigizaji wa filamu Irene Uwoya. Na vile vile Jokate naye ni mwigizaji asema mafanikio ya mwanamke huletwa na mwanamke mwenyewe. Tafa na mikakati ya kushiriki kombe la dunia. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma kabisa upande wa burudani na michezo, mtasoma kabisa maoni ya wanawake, ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani ambapo wanawake waigizaji wametoa ya kwao ya moyoni. Gazeti la Daily News upande wa burudani na michezo nasema kwamba Yanga yaifunga Kiluvya, Watanzania wang'ara kwenye ligi ya cricket. Hilo ni gazeti la Daily News upande wa habari za michezo na burudani, ukurasa wa nyuma kabisa. Tuhitimishe kwa kuangalia gazeti la Dimba ukurasa wa mbele. Dimba lasema kwamba Yanga SC yaimaliza Zanaco ndani na nje, Samatta kutikisa tena Ulaya kesho. Simba walianzisha kwa ngoma na vile vile pointi ni kwamba anasema pointi 18 za ubingwa za wakeshesha vigogo wa Pentagon. Hatimaye Sanchez atoa ya moyoni, striker Simba aongeza nguvu Jangwani, ofa zaidi za miminika kwa Plaji. Hilo ni gazeti la Dimba ukurasa wa mbele kabisa, utakaposoma utapata habari kemkem kuhusiana na burudani na michezo. Tuangalie ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba lasema kwamba ondoka. Gilberto Silva asema muda wa Wenger kuondoka umefikia. Nyota wa zamani wa Arsenal Gilberto Silva amesema muda umefika sasa kwa kocha wa klabu hiyo Arsene Wenger kufungasha virago vyake kuondoka zake. Silva ambaye alifanya kazi kubwa ya kukisaidia kikosi cha Arsenal na kilichoweka rekodi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England bila ya kupoteza mchezo msimu 2003 2004, anaamini kwamba sasa kunahitaji mabadiliko katika timu hiyo. Mtazamaji, hilo ni gazeti la Dimba ukurasa wa nyuma, burudani na michezo. Na hivyo ndio tunahitimisha upande wa uchambuzi wa magazeti yetu kwa siku ya leo. Mtazamaji, sina la ziada, nikutakie siku njema katika kusherehekea siku ya wanawake duniani, ambapo mimi mwenyewe Upendo Msuya nilikuwa nikikusomea taarifa habari katika kipindi cha Asubuhi Njema pamoja na kukuchambulia magazeti. Asante.